Leo tulikuja kwa Bwana Hashimu. Bwana Hashimu Rajabu alitumiwa pesa na shemeji yake amnunulie kiwanja mwaka 2020. Hashimu akaandika kiwanja jina lake yeye Rajabu. Baadaye hicho kiwanja Rajabu akakiuza kwa mtu mwingine. Baada ya kikuuza, sasa yule dada akatoka nje ya nchi kaja kujenga kiwanja chake. Kafika akakuta kiwanja kinajengwa msingi. Kwa huyu bwana akamdhulumu shemeji yake. Lakini nashukuru mgogoro chini ya mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Dasi, afisa tarafa na viongozi wetu wa kata ya Kiluvya, mgogoro tumeumaliza vizuri. Bwana Rajabu ameamua kumfidia shemeji yake kiwanja kingine, na yule ndugu yetu aliyetoka Mbeya anaendelea kujenga fremu yake kwa ajili ya biashara. Jambo moja nataka niendelee kusema, migogoro ya ndugu, epukaneni sana na migogoro ya ndugu. Lakini pili, msidhulumiane. Kiluvya kumekuwa na uzurumaji mkubwa sana wa maeneo, lakini kibaya zaidi watu, mtu anadhulumu alafu anatembea nchi nzima analalamika, DC ametuonea, nimepokonywa viwanja vyangu. Sisi hatumuonei mtu, tunachotaka ni haki. Tunatembea kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, hata migogoro ya familia ndo kazi aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Na hata siku anaongea kule Dodoma ametuelekeza kwamba tusimamie migogoro. Migogoro ikiwa ndani ya familia hamna uelewano. Sasa ukiangalia huyu bwana mke wake muda wote anajifungua, tukikamata wewe tukipeleka lock up, nani atamhudumia mkeo? Alafu kijana una nguvu huko vizuri, moha mwenye nguvu, fanya kazi ulee mtoto. Lakini nikushukuru, tuliyokubaliana uyakamilishe.
Sawa.
Nikirudi mara ya pili hapa tunakuja vingine. Tumepeana wiki ngapi? Mbili. Yule mama apewe haki yake na we dada. Lakini nikushukuru sana. Binti kama huyu ukiona anapambana anataka ajenge, kuna watu ku vijana wana hela hawajengi, lakini mimi nataka nikuhakikishie utapata haki yako na utajenga, sisi tutakusaidia malengo yako yatimie. Nishukuru sana afisa mtendaji, viongozi wetu wa kata, ofisi ya ardhi chini ya mtaalamu wetu Machumu na viongozi wote, tuendelee kuwasaidia wananchi kuona kwamba wanapata haki yao na kila mtu anapata kilichostahili. Sisi iwe usiku, iwe jua, iwe mvua. Leo Kiluvya tunaenda kusolve migogoro mikubwa minne kwa haki, na chama kiko hapa kimeshika hatamu. Tunakutana Oktoba. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Bila kumsahau mtendaji wetu na dalali wa viwango vyake.